Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, I'm here for one reason. So if you're here for the first time, kindly remember to subscribe, like and comment. So guys, thank you so much for support mmekuwa mkipeana hata kama we are going through hard hard time. So guys, thank you so much for the support. Thank you kwa kila kitu mmekuwa mkifanya na nazidi kushukuru. So I think umeona episode, kuna episode ninaweza kwenda kwa Sally because niliitwa na nikaambiwa Sally ana bleed. So the time nilifika huko nilipata hakuwa in that bad condition. So kuna story ingine imetokea about Shedi kwamba hayuko poa. I think umepata that story. So pia Sally ameenda akasema kwamba anataka ameeshe Shedi miguu ya punda, sijui miguu ya nini. So nimeweza kupiga simu na nikaambiwa kwamba Shedi hayuko in a good condition. Nikaambiwa kwamba kuna vitu ambavyo vimetokea kwake, I need to go. So guys, ni usiku but nimeambiwa kwamba niende huko so that ni confirm kila kitu. So guys, keep on praying for this family. Mnaona vitu zinatokea, kuna vitu ambavyo si vizuri hata kidogo. And I'm praying for you guys kwamba I think when mna watch these things you are learning something. You are learning something. Huku nje si kuzuri, shetani yupo. Kuna ambao walikuwa wanasema kwamba shetani hayuko, lakini from this I know now you know kwamba shetani yupo. So guys, keep on praying. Nitawaletea an update na nitawaambia what's happening. Ni ukweli kuna hiyo miguu ama ni vitisho baridi ambavyo Sally anatoa. Sally ameshikilia akisema kwamba ata make sure kwamba Shedi atapitia. Ata make sure kwamba Shedi atapitia na atammesha miguu. So Shedi alisema kwamba yani nikiongea naye aliniambia kwamba hafeel vizuri katika sehemu zake za siri, na I'm hoping kwamba kila kitu kitakuwa poa, na my prayer ni kwamba these things zote zitakuwa solved na kila kitu irudi back to normal. Kutumia vitu za ushetani is not a good thing because hiyo utatumia nitafika mwisho na itakulemea. So guys, I'll give you an update. So kindly remember to subscribe, like this video, give out your comment venye unaona unaweza ni advice na nitaweza kuchukua. So guys, thank you so much.